Malinyi, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club kutoka kijiwe cha
Kijiwe cha Mwembe Simba, mwenyekiti wa tawi la Simba Chui manispaa ya Temeke.
Bwana, moja kwa moja tetesi ni nyingi sana za usajili, mmeshusha vyuma na huku Yanga ameshusha vyuma. Nadhani umemwona Peter Shalulile, lakini kabla yote Yanga amebakisha usajili wa namba 6. Umeisikia namba 6?
Namba 6 sijui nani kama wanamsajili kwa sababu sina jina, hawajataja jina. Wao wanasema namba 6. Lakini wana Yanga wengi wanakuwa wanazungumza sana pengine Feisal Salum anarudi nyumbani.
Nyumbani.
Lakini sasa itakuwa ni kitu cha ajabu, haiingia akilini. Na hata jana nimeona kwenye mtandao wako mazoezini, Zaka za kazi anamuuliza Feisal, bwana unatakiwa kwenda, nasikia unakwenda Yanga. Feisal anashangaa Yanga? Mbona mimi sijui? Unaona eh? Kama majibu wanajibiwa. Sasa mimi nafikiri sidhani kama Feisal, najua Feisal anajitambua. Feisal ni mchezaji mzuri. Feisal ana akili timamu. Hawezi akakanyaga maneno yake. Kwa sababu kuna maneno aliyozungumza yalikuwa ni makali mno. Sawa sawa. Hata kuna neno jingine alilozungumza Feisal kuhusu kurudi Yanga, hatuwezi kulitamka hapa.
Akirudi Yanga.
Hatuwezi kulitamka hapa namna hiyo. Kama atakuwa lile neno kweli amelitekeleza. Ameichukua hiyo laana.
Yanga wana uwezo wa kumchukua Feisal.
Yale Feisal, sawa sawa. Yeye mwenyewe yale maneno yake, matamshi yake kwamba kwenda kucheza Yanga afadhali arudi akapae samaki si huko Kwao huko.
Kwao.
Unasikia kuliko kuja kucheza Yanga ama injinia aondoke. Na injinia hajaondoka, injinia ndio yeye mgombea pekee, bado anagombea tena, mgombea pekee ana mpinzani. Sawa sawa.
Lakini mpaka sasa hivi Feisal Salum na injinia wanaonesha kidogo wana ukaribu tofauti na mwanzo, kama wameshamaliza tofauti zao. Wewe huoni hii inaweza kawa mojawapo ya sababu ya yeye kumrudisha pale? Maneno yanakuwepo tu mtu anapokuwa na hasira.
Lakini sasa yale maneno ni mazito. Nimekwambia neno jingine alilozungumza yule Feisal kwenye kuwapia. Hutakiwi kulitaja hapa kwa mtu kwenye kaliba yangu kama mimi. Sawa sawa, mtu mwenye heshima zangu kama mimi siwezi kutaja hapa, jamii haiwezi kunielewa. Sawa sawa. Jamii na hata yeye nashangaa lile neno alizungumza vipi kwenye kujiapia kuhusu kurudi Yanga. Pengine tu kwa sababu ya hasira ilimjaa. Unaona? Lakini nafikiri baadaye alikwenda alijifikiria sana kutamka lile neno. Na kitu ambacho hakiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani yeye kufanya hicho kitu hapo ndo kurudi Yanga.
Unaona Fei anaenda wapi?
Na sawa, eh? Mimi naona Fei mtazamo wake mkubwa zaidi. Yeye ni kubadilisha uelekeo. Sawa, sio kwenda kula matapishi. Fei sasa hivi kama kurudi anaweza akarudi kwenye timu kubwa. Sawa sawa, kwenye timu kubwa ambayo anatakiwa kwenda kucheza Simba Sports Club. Sawa, ama kama sio Simba Sports Club basi anatakiwa kwenda pengine kwenye timu kubwa kama Al Ahly Tripoli, kwa sababu tayari Fiston Mayele amesajiliwa na Al Ahly Tripoli. Na Fiston Mayele siku zote hata Pyramids alishindwa tu, lakini alikuwa anamtaka sana Feisal Salum akasimame naye kwa sababu alikuwa rafiki mkubwa pale Yanga na ndiye alikuwa anamtengenezea nafasi nyingi. Nafikiri amewashawishi Al Ahly Tripoli, Al Ahly Tripoli nafikiri tayari wameshaleta mazungumzo, wameshaleta ofa mezani kwa Azam. Sawa, nafikiri kuna vitu vinaendelea huko Azam. Nafikiri kuna vitu vinaendelea. Sasa kuniambia kama Al Ahly kweli wanamtaka kweli na kama Fiston Mayele kweli amewashawishi kwamba bidi mtuletea yule mimi nitafunga sana. Mimi nafikiri Al Ahly Tripoli hawezi kushindwa kabisa.
kumchukua Feisal
Kama yeye mwenyewe Mayele wametia karibuni bilioni 7 kwenda kule. Huyu walikuwa wanamsema sema jamaa zetu wa Yanga na hela yao hiyo ya nyanya. Unasikia? Mwenzao katia pale Al Ahly Tripoli ametia kwa yule Karimgisha.
Unasemaje Yanga wana hela ya nyanya wamemshusha Shalulile?
Yule mzee ameenda kumchukua free agent bwana. Amekwenda kumuokota Botswana.
Mamelodi wamemwaga.
Yule mtu Mamelodi yule amekwenda kumuokota Botswana. Mamelodi unapomzungumzia huyu Shalulile, Peter Shalulile. Peter Shalulile gani? Wakutamba naye mpaka Ally Kamwe akaanza kucheza kibao kata pale Yanga, akawaita waandishi wa habari, kacheza ngoma kibao kata siku ile sana, kakata viuno sana pale Ally Kamwe. Mpaka basi mmefurahi sana nyinyi waandishi wa habari. Sawa sawa. Sikuona unamshangilia Shalulile gani? Mimi nimejiuliza Shalulile gani?
Mamelodi.
Sawa. Shalulile wa Mamelodi wa jina sawa sasa hivi. Huyu Shalulile wa jina.
Ni wa jina?
Mimi ningesikia bora zaidi kama angemshangilia Shalulile yule wa magoli 6 wa miaka 5 iliyopita kwenye klabu bingwa. Sawa, anakuwa top scorer. Sawa sawa, au alibaki kidogo na top scorer na mchezaji wa Al Ahly. Ushindana pia magoli mawili sio matatu au moja. Sawa sawa. Shalulile sio huyu. Kwa sababu Shalulile huyu mimi mwenyewe nimemfuatilia Shalulile. Mechi alizocheza hapa za klabu bingwa kwenye hii Al Ahly. Mechi alizocheza dakika 5 hata 3 hazifiki. Alizoingiza kucheza dakika 5 3 hazifiki.
Bwana.
Ndio nakwambia. Muda mwingi hata ile kwenye sabu yenyewe muda mwingi alikuwa yuko juu, yuko jukwani. Sasa leo unamshangilia Shalulile amezeeka. Kizee cha Bitulini ukishangilia. Unakuja kushangilia kizee cha Bitulini. Yaani afadhali ungemsaini kiongozi wetu wa zamani, mwenyekiti wetu wa zamani Mzee Hassan Dalali.
Mzee Hassan Dalali ungemsajili. Hata yule ungempiga kila angeweza
Wewe una Shalulile, una Dumbia, unaondoka na nani? Una Shalulile, una Ibrahim Dumbia.
Mimi nitaondoka na Dumbia. Ya, kwa sababu Dumbia kwanza ana miaka 24. Dumbia ana miaka 24. Leo kumjaji, sikiliza, leo kumjaji Dumbia utakosea.
Umeona mpira wake?
Ndio maana nimekwambiaje, usajili wa Simba si usifi wala si ukandii.
Ukandi.
Ngoja tunasubiri kwanza. Wakati utafika. Kama wakati utakapofika wa kusifia, tutasifia. Wakati ukifika wa kukandia, tutakandia. Penye nyeupe nitazungumza nyeupe na penye nyeusi nitazungumza nyeusi. Mechi mbili huwezi kumjaji mtu. Anaingia dakika 15, dakika 20, unamjaji vipi? Na unamuona kabisa striker anakimbia mikimbio. Anakwenda anajiposition. Kwa mfano mchezaji unamuona kabisa striker anapokimbia, mbio zake anapokimbia. Sawa sawa, anapokwenda kukaa kwenye zile posti, ila bado hajachezeshwa. Yule ni mtu wa kusimama. Sawa sawa. Ikiwa ni ile Simba kweli, ikiwa mipango kweli kweli kwenda ya yule asimame tu pale atafunga sana. Na sisi mtu kama huyu hapa tulikosa sana hapa katikati.
Atasema huku Mpanzu, huku Libasse.
Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hivi itakuwa mapema sana kumkandia kama hajui.
Huku Libasse. Anakosa magoli.
Nisikie?
Anakosa magoli ya wazi.
Kakosa mangapi? Tangu alizopangwa. Juzi, sikiliza, kwenye mpira wanasema hivi. Kwenye mpira wanasema hivi, ukimkuta striker anafika sehemu ya tukio, alafu anapata mpira, hapigi nje ya goli, mpira unagonga nguzo unarudi, mpira kipa kacheza, huyo striker.
Huyo mtu.
Huyo striker. Sawa, ule mpira uliokuja ule, hapale alikuwa hawezi kutuliza. Akasema ngoja nikipiga hivi, pengine nikisema ni press naweza nikakosa.
Kichwa kile ulikiona.
Akapiga kwa dochi, alipopiga dochi imegonga nguzo ya chini imerudi na kipa kuiona ile ujue.
Wengi wanaongelea kichwa kile. Wengi wanaongelea kichwa kile.
Kichwa sawa, mpira ulikuja size gani ule mpira? Aliyetoa pasi katoa size gani? Yule ni mrefu. Ile pasi kaileta size ya kifuani. Lakini alijaribu kwa ubunifu ili angalau ashushe kidogo shingo, awai mpira. Sasa beki aliyocheza naye alikuwa size ile, akawahi kutoa mpira pale size ya kifua. Sasa unamlaumu nini? Kwa mfano angeruka juu, mpira unamgonga hapa. Lakini bado alikuwa anaufuata, analazimisha kuufuata mpira pale chini.
Aufunge.
Sasa kakosea nini?
Hajakosea. Bwana, kuna lawama kubwa ambayo inatoka juu ya kumwacha Neo Maema na kubaki na Ino Luemba. Watu wengi wamekuwa wakitoa maneno juu ya hili swala. Japo hatujasikia kauli rasmi kutoka katika viongozi wa Simba, lakini pressure imekuwa kubwa, viongozi wamekuwa wakipewa pressure kubwa. Kwa nini Neo Maema aachwe abakiwe Luemba? Wewe kwa upande wako hili swali likitokea, je, itakuwa ni sahihi kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu na kwa mtazamo wangu kwamba wote walikuwa hawafai. Wote hawafai kwa sababu hata Neo Maema, nisikilize.
Yaani ngoja kwanza. Maema na Luemba.
Nisikilize. Neo Maema, unasikia? Neo Maema umri ushamtupa. Unamwona alivyokuwa akicheza. Ni mchezaji ana akili. Akili inataka viungo vinakataa. Sawa sawa. Sasa kwa Simba sasa hivi bado tunataka watu ambaye akili inataka na viungo vinataka. Tunataka tucheze namna hiyo. Sio kitu kimoja kinataka kimoja hakitaki. Hicho ndicho kilichofanya Maema kumwacha ilikuwa sahihi kutafuta mbadala. Pia Luemba. Luemba niseme tu kwa sababu Luemba amekuja hapa dirisha dogo. Bado Luemba hatoshi kucheza Simba. Sawa sawa, hatoshi kucheza Simba. Na nafikiri pengine Jeriut alitukosea na katukosea sana kwenda kuleta mchezaji ambaye sio chaguo letu.
Alikosea. Hana kiwango.
Mkataba wake hausemi kwamba yule ndio chaguo letu. Mkataba wake ulisema, alisema mwenyewe kwa mdomo wake, kinywa chake, mchezaji mtakayemtaka nyinyi nitaleta mimi. Lakini matokeo yake na kimya kimya kenda kuokota mtu atuletea hapa.
Labda viongozi walimtaka.
Sikiliza, hakuna kiongozi alomtaka. Yeye alichosema mtamtaka nyinyi Simba, sio viongozi. Tutakayemtaka sisi, kipenzi chetu sisi.
Tu hapo hapo tumalize utata. Yupi mnamtaka?
Mimi leo nafikiri tunayemtaka, tuache mengine yote.
Umesema mnamtaka nyinyi.
Nisikilize. Mimi kwa mtazamo wangu, kama angekwenda kubishana na El Ahly Tripoli kule El Hilal, Kalimugisha ndiye angekwenda kubishana naye.
Amchukue nani?
Huyu wa Tanzania tumuache kwanza kwa sababu bado kuna mazonge mazonge. Kwa sababu wa Tanzania mkataba wake kidogo unakuwa mgumu. Waliweka mkataba nisikilize.
Bilioni 1 tu inawashinda.
Waliweka mkataba kwamba akienda Simba basi bilioni 1 ije huku.
Sasa bilioni 1 nyingi.
Sasa na sisi tuna kitu kimoja Simba na Yanga. Mimi Simba hatuwezi kuwapa hela Yanga. Kuwatajirisha Yanga. Tunaonekana wajinga, watacheka tucheka sana. Unasikia, sio kwamba tunashindwa kutoa bilioni 1 kwa Yanga. Ingelikuwa timu nyingine kama Mtibwa, sisi tungetoa. Lakini hatuwezi kutoa hela yetu sisi, tukawape mafisadi, tukawape mahasimu wetu, tukawape mashetani. Ya nini? Tukao ndo wazimu tuchekwe, yani tutoe hela afu tuchekwe. Tutoe hela afu tucheke, mmetutajirisha, mmetutajirisha. Nani atakuwa mjinga kiasi hicho?
Kama bilioni 1 yako itakuwa imewatajirisha Yanga.
Hii bilioni 1 mchezo. Wale wana hela kuuza nyanya. Ha? Yaani bilioni 1 inalipa mshahara miezi mitatu kule Yanga. Ile nasema hivi.
Unamsajili Shalulile, unafikiri Shalulile bei gani?
Nasemaje bilioni 1? Shalulile amemchukua bure. Shalulile bei gani? Shalulile amekwenda kumuokota Botswana. Kwani Shalulile amekwenda Mamelodi?
Shalulile wamekwenda kumwokota Botswana. Sawa. Shalulile sasa hivi ukimchukua hana target yoyote ya kwenda mbele. Sawa, yeye anamaliza mpira. Sitegemei kama Shalulile akitoka Yanga tena kuna timu nyingine anakwenda tena zaidi ya kurudi nyumbani kwao kwenda kumaliza mpira kama alivyofanya Dube. Sawa. Simba ni klabu kubwa Afrika. Simba ni klabu kubwa Afrika. Simba inatakiwa ichukue wachezaji kama unavyoona zilivyo timu za Ulaya kina Arsenal, Real Madrid, kwamba unaweza ukachukua mchezaji alafu baadaye ukaja ukapata pesa akakusaidia kwenye mafanikio, alafu baadaye unakuja unapata pesa akakutajirisha. Ndio maana unakuta wakaenda kwa Dumbia, Dumbia ana miaka 22. Wakaenda kwa yule mchezaji wa South Africa, jina lake kidogo mgumu kidogo kulitaja yule.
Kalisto.
Kalisto. Unasikia? Kalisto. Sawa? Kalisto. Na ndio maana hata yule mtoto mwingine yule wa Botswana yule amesema aje hapa kwa majaribio kwanza.
Kwa hiyo nyewe Faisal hamna mahesabu naye.
Yule amesema kwa majaribio.
Faisal hamna mahesabu naye.
Faisal tuna mahesabu naye, lakini kinachotukwamisha hapa hichi kumpa hela Yanga. Kila tukifikiria hela za kumpa Yanga, bilioni 1 sio nyingi, lakini kumpa simu, unampaje asimu wako hela?
Basi.
Adui yako unampaje hela?
Unachukua silaha.
Unampaje adui yako hela?
Si unachukua silaha.
Atamaliza tu mwaka mmoja na shumba, mwaka mmoja na nusu, sio mingi, atamaliza tu.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja atamaliza tu. Sawa, atamaliza tu.
Nataka mchukue akiwa bure. Nataka mchukue bure kabisa.
Tunataka kuambia hata wao Azam wamsainishe. Wamsainishe afu tukamchukue bila free agent, tukamchukua kwa kuvunja mkataba Azam. Sawa, hatuna shida kwa sababu mwenye timu ya Azam ni mwana Simba Sports. Mzee Said Salim Bakhresa, unajua Said Salim Bakhresa ni alishakuwa mweka hazina wa Simba miaka 82. Au hamjui hicho kitu?
Najua hicho.
Sasa sisi tukimpa hela Bakhresa kuna kosa gani? Sio tupeleke kwa simu. Hatuwezi kupeleka kwa simu.
Hamwezi kupeleka kwa
Yeah, hatuwezi kupeleka kwa simu. Wachezaji mbona wako wengi tu Afrika?
Bwana, umesikia kauli za rais wa TFF?
Yeah.
Leo alikuwa baadhi ya kanuni akiziboresha au zimetangazwa, na amesema pia wale wanaovalia nje, ile kuvalia nje ya jumba lile, sasa hivi ni kukatwa alama 5.
Mimi sijamsikia, nilisikia hichi kipindi wakati natoka zangu niko barabarani nikielekea kuja huku Kawe. Sawa sawa. Nikielekea kuja huku Kawe. Nilisikia hicho kitu kwamba saa 5 kwamba saa 4 saa 5 rais wa TFF ana matamko ya maboresho ya sheria. Mmoja amezungumza hicho sheria hiyo nayo. La, itakuwa nzuri sana.
Alama 5.
Itakuwa ni nzuri sana kwa sababu
Lakini watapima gesi kwanza, kama hakuna gesi mtu ndo atakatwa alama 5.
Hakuna kupima gesi. Hakuna
Yaani hata kama kuna harufu mbaya akasema.
Hakuna harufu mbaya. Harufu mbaya nini? Harufu mbaya nini? Vyumba vya kuvalia sawa vinakaguliwa na wajumbe na wataalamu wa bodi ya ligi. Sawa, kamisa mechi kamishna anakagua. Kama atathibitisha yeye, yeye sasa ndiye atoe tamko, kwa sababu bodi ya ligi si ndio yenye mamlaka ya kubadilisha kitu. Msivalie hapa, nendeni mkavalie chumba kingine. Sio kuna vyumba vingi pale. Sio kwenda nje ya uwanja kwenye nyumba ya mtu. Sawa? Sio kwenda nje ya nyumba ya mtu. Bado mle ndani mna vyumba vingi. Kuna vyumba vya marefari, kuna vyumba vya wafanya usafi. Kabadilishie kule. Hichi chumba kina shida na mechi kamishna tayari amethibitisha kina shida. Sio kutoka nje ya uwanja. Sawa? Mimi kama wamesema sheria hiyo, basi waisimamie TFF na bodi ya ligi, kwa sababu wenyewe ndio wameanzisha sheria, basi isimamiwe. Shida iliyokuwepo kwa TFF na bodi ya ligi kwamba wao sheria wanazianzisha, lakini baadaye wanashindwa kuzisimamia kwa Simba na Yanga.
Mtapeleka dabi tena JKT?
Wanashindwa
Mtapeleka dabi tena JKT?
JKT dabi inaweza kwenda, lakini unaambiwa shamba la bibi tayari umeshakuwa uwanja carpet imeshakuwa safi na nini. Sasa kama carpet imeshakuwa safi, shamba la bibi huwezi kwenda JKT kwa sababu Isamuyo ni mbali. Lakini pale unabeba watu wengi. So sawa? Pale inabeba watu wengi mjini. Kwa hiyo nafikiri watu watakwenda pale. Lakini kama ingekuwa pale hapaja uwanja hujakaa sawa sawa, tungekwenda kule kule Isamuyo. Sawa? Ukapigwa mpira.
Ukapigwa mpira.
Ili yeye akakatwa point 5 akavalie kwenye jumba la dhahabu. Aende kwenye jumba la dhahabu akavae akatwa point 5. Sasa kama ile ingekuwa sheria umeanza mapema, kanuni hiyo umeifuata mapema.
Ulisikia kauli ya Ally Kamwe lakini Kipindi kile hatuchezi, akasema kama kuna mwanaume yote anaweza kukata alama za Yanga ajitokeze.
Anasemaje? Ndicho hicho. Sasa maneno hayo sasa ndio namwambia Wallace Karia. Kama alizungumza hivyo Ally Kamwe. Na alizungumza hivyo kwa sababu wao wenyewe TFF na bodi ya ligi. Ulaya huwezi kuzungumza hivyo, hata msemaji angeshafutwa kabisa yule. Angeshafutwa kuzungumza neno hilo. Ukiambie chombo cha UEFA au chombo cha chama cha mpira cha Uingereza kuna mwanaume yeyote asingeachwa Ally Kamwe, nafikiri angeondoka kwenye tamthilia ya mpira.
Asingekuwepo.
Shida wao wenyewe ndio wanazikanyaga sheria. Kwa mfano ukiziisha sheria, mimi naomba tu chonde chonde TFF, bodi ya ligi, nendeni mkasimamie hizo sheria mlizozianzisha, kuto kumuogopa Simba wala Yanga.
Sawa? Yeyote atakayefanya basi msumeno ufanye kazi yake.
Basi mpaka hapo nikushukuru sana. Kuna lolote limesalia?
Mimi sina lolote. Mimi nasema tu kwamba niwaombe wana Simba twende tukaujaze uwanja kwenye Simba Day.
Simba Day.
Kwenye Simba Day. Sawa sawa. Jezi zikizinduliwa basi tukanunue jezi kwa wingi kwa sababu sisi ndio mashabiki bora Afrika. Sawa sawa. Na tarehe 12 twende tukampasue mtu kwa sababu ni sawa sawa tunakwenda kula chakula kingi alafu tuende tukachimbe dawa saa 1 kama kawaida yetu. Dawa lazima tukachimbe pale.
Mnaenda kuchimba dawa.
Tuna hamu sana kuchimba dawa.
Bwana,
Tuna hamu sana kuchimba dawa. Kama huko Afrika Mashariki na Kati tutapita. Bahati nzuri tutapita na tutachukua kombe. Tutachimba Sawa, alama mbili sio shida.
Na alama mbili. Mnakutana na Singida.
Nisikilize. Ilitokea Ivory Coast. Mashindano walioandaa wao, alikwenda kwa best loser na yeye akawa bingwa wa kombe. Kwa hiyo wala sio shida.
Sio shida.
Wala sio shida.
Mnaweza kwenda hata kwa best loser.
Nasema hivi, leo sio best loser, tunamfunga Singida kwa goli nyingi tu.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.